Asante kwa kuendelea kukaa karibu na Big Star TV, lakini pia asante kwa wewe ambaye umekuwa ukiendelea ku like, umekuwa ukiendelea ku comment, lakini kubwa zaidi, jambo kubwa sana la kusubscribe, lakini pia kubonyeza kengele ili uendelee kupata notification kila taarifa inapopanda. Sasa leo nakusogezea taarifa hii kutoka kanisa la Philadelphia Gospel Assembly kutokea Tanzania. Uongozi wa kanisa la Philadelphia Gospel Assembly kupitia kamati kuu ya halmashauri kuu imemtunikia tuzo ya uongozi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli baada ya kuridhishwa na utendaji wake wa kazi, ambapo Tanzania chini ya uongozi wake imekuwa mfano wa kuigwa katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Tuzo hiyo imepokelewa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo Jumapili Disemba 20 kwenye ibada ya kusimikwa Askofu Mkuu wa Kanisa Philadelphia Gospel Assembly Dr. Yohana Masinga iliyofanyika katika makao makuu ya kanisa hilo Area C Wajenzi jijini Dodoma. Baada ya kupokea tuzo hiyo, Waziri Mkuu amesema Tanzania imebarikiwa kuwa na rais mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu, na katika hotuba na maelezo yake kwa viongozi na watendaji wa serikali amekuwa akisisitiza suala la kumtanguliza Mungu ili kuwahudumia wananchi. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema katika kipindi cha hivi karibuni dunia nzima imeshuhudia namna Tanzania ilivyomtanguliza Mwenyezi Mungu baada ya mlipuko wa homa kali ya mapafu iliyosababishwa na virusi vya korona, yaani COVID-19. Ametumia pia nafasi hiyo kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya tano itaendelea kuthamini, kutambua na kuheshimu mchango wa madhehebu ya dini katika kujenga mustakabali wa sasa na wa baadaye wa nchi ya Tanzania. Kadhalika amesema serikali inathamini mchango wa madhehebu ya dini katika kutoa huduma za kijamii ikiwemo afya, elimu, maji na makundi maalumu yenye uhitaji wakiwemo yatima, wajane na wengineo. Kwa upande wake, Askofu Masinga amesema kanisa hilo limetoa tuzo ya utumishi uliotukuka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli baada ya kutambua kazi njema na bora ambayo imefanyika chini ya uongozi wake uliojaa hekima, umakini, ujasiri bila kuyumbishwa na watu, na hivyo kuliwezesha taifa kufikia uchumi wa kati kabla ya wakati ambao ulitarajiwa. Hiyo ni taarifa ambayo tumekusogezea kupitia Big Star TV, lakini pia endelea kubaki hapo ili uendelee kupata updates mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea katika maeneo mbalimbali nchi yetu, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Anthony Komba, nikukumbushe tu uendelee kusubscribe channel yetu, lakini pia bonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mara tu inapopanda.